Hapa nini ile story ya jana?
Nilikuwa nasema uko kwa wenyewe unakata namba 2. Alafu hajakwambia kuna maji.
Wa.
Wow. Ishaikufanyikia?
Sasa ilifanyika juu mimi sinagi namba tu kwa wenyewe.
Mi nililalaga sijui ni kuna comedian amefanyia hiyo skit.
Sina hiyo nguvu.
Nimesahau, na sitaki pia kutaja jina yake hapa. Umekata namba 2 kwa wenyewe. Anaku maji. Bro, unapiga uko na stress, uko na stress.
But hiyo unajua kitu unafanya gadi una sweat.
Una flash, unakagonga.
Unaona ni ka dinga venye unawashaga inakata kuwaka.
Maji. Hey, my guy.
Unasikia hapana. Unasikia hapana.
Mimi nasikia kuna mwingine fulani aliweka tishu kama msalaba, kama marehemu.
Beze kuna hiyo ya kosa maji.
Akafunika, akaipiga msalaba tu, ikakaa daraja.
Na najua atajua ni yeye, juu anaonanga.
Nani?
Alienda walikuwa wameenda kwa unaona hivi venye mnaendaga kwa keja ya boys mna chill. Mko mayouth na mamdem. Ameingia choo kumbe haja confirm kuhusu maji nini.
Zoea, ukiwa kwa wenyewe na huwezi hold, huwezi aka hold. Confirm waba iko.
Confirm. Amechapa mambo yake. Ameenda kuangalia pia hakuna maji kwa bucket, hakuna maji kwa tap, hakuna maji kwa ile nitagojea stuff ya kuflash.
Ya flash.
Unajua ilibidi ameitana.
Rudu.
Si aletewe maji, sasa utadu. Alafu next mwenye anadai kuingia ni mdem. Sasa ako like wa. Alitumia mdem akamwambia hebu niitie nani fulani fulani mwambie akuje. Huyo kijana akakuja ndio akamchapia wa.
Ya aibu, yani wewe hebu tuambie hapo comment section.
Imekuwa mbaya.
Ishaikupata, ishaikufanyikia?
Na mbona ufanye hivyo?
Usikate namba 2 kwa wenyewe.
Maliza kwenyu. Hiyo shughuli zingine ni ya kumalizia kwenyu.
Namba 2 usikate hata hadharani. Namba 2 kaza tu unless ni emergency, juu emergency, juu emergency.
Kani
Namba 2 zi.
juu hiyo kitu inakuwa la aibu.
Namba 2 kata kwa wenyewe jo.
Kwanza penye unajua mkiwa mayouth sawa. Penye kuna wanyonyozi, watotozi.
Bro, sasa mkiwa mayuta ama uko tu ngoja.
Ami tukiwa mayouth hata siwezi mind.
Na umezoea, ushaikuja ukaribu area yangu plot mzima tunashangaa kwani
Tumeshazoea nini? Nani huyo? Na unajua hizo ni tabia zako. Unajua mimi sina hizo tabia.
unarushia noma, hiyo noma yako.
Sasa unajua, hata unajua.
Hiyo ni noma yako.
Hizo ni noma zako bana.
Anyway,
So hiyo mambo bana mchoree. Hii mambo ya kwenda kwa wenyewe na hii tabia nyingine ya ukienda kwa wenyewe mkiwa mbogi mwanze kuulizwa kuhusu chakula. Usiongelelee watu.
he, kuna boys tushaulizwa nikaa tuko na wewe alafu tuulizwe mtakula, useme tumeshiba.
Ati hapana, tumeshiba.
Bro, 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 bro.
Tu ni nani?
Hapo ndo mahali ngeli unafaa unazingatia ngeli.
Tu ni nani?
Hiyo ngeli ya tu hatuko mimi na wewe.
Hakuna hata sema nimeshiba.
Ni sema nimeshiba. Ati mmekula, mtakula, tumeshiba.
Ati tumeshiba.
Tumeshiba tu ni mimi na nani?
Nishaifanyikiwa hivyo man.
Madhenge tu ni mimi na nani?
Wewe umeshiba, wewe umekula. Na hata wewe mwenye anasema tumeshiba, hajakula siku mzima.
Hey, aibu iliisha.
Aibu iliisha, siku hizi tunakula.
Hata mimi si ni ya pilau, ulikuwa tu utupatie je, tuweke wawili niweke tu solo.
Ati mmeenda msikiti.
Wewe umeshiba bro, si ndio? Brother umeshiba.
Ati umesema tumeshiba na nani?
Ningoje hapo nje, enda wote jua. Enda wote jua.
Enda wote jua mse.
Hey.
Kuna
By hiyo swali mimi unikatia.
mse fulani bana tumeenda kwa best yangu. Hata mdemu wake ndo alikuwa amekama, alikuwa amekuja kupika. Amekuja ametuuliza tukiwa maboys. Na by the way, juu nimepika mtakula? Analia tu, si hata tuko sawa. Nilimwangalia ati tuko nini?
Mimi naye unabaki kitu umemwambia excuse me, the owner, excuse me.
Tuko we na nani? Mimi niekee, mimi acha nikule.
Hiyo ni yeye amejibu.
Hiyo ni yake.
Hujaniuliza mimi, hujaniuliza mimi.
Mimi aibu ya chakula ilinitoka, hiyo ilinitoka nikiwa mtoto.
Madam, mimi niko na njaa. Pakua.
Lakini kuna story niliona jana, si nimekwambia hizo anonymous message hizo itafanya niache kula kwa wenyewe.
Sitakuangusha.
Juu vitu zenye wasichana wanafanya kwa nje.
Wewe na umezoea kula kwa wenyewe bro. Wewe wenyewe unaga aibu. Wewe na nakuta shigota. Wewe utakula uniambia niongezee.
Mbona nisiongeze? Na ukikuja kwetu utakula pia.
Yenyewe. Yenyewe.
Si ndio? Lakini mimi ni juu tu umeniambia nisilete hizo za hizo story.
Gani hiyo?
Joto utaacha kukula.
Kama ni hiyo kitu ya chakula achana nao.
Ama ni kushow?
Hebu onyesha mafans.
Sitaipata. I think nimeitafuta kwa hiyo masaa nimeikosa, lakini iko kwa akili.
Achana. Sasa kaiko kwa akili si useme.
So bana tabia kula kula kwa wenyewe muache. Kuna yenye niliona msee jana IG alikuwa amesema, unaona wale vako za masoshi, send me anonymous messages kwa zile vitu kwa mmefanya. Mdem fulani ameleta tu za yeye Akiwa on her end month. Unajua on end month zile vituko. Zile mambo zifanyikia madem. Ati yeye anaendaga na mix na chakula ya mtu wake anapika.
Ah. Cut. Ah ah.
Ah, usika.
Hey. Hey.
By the way, mwache kula kwa wenyewe. Na niko serious.
Huyu ni mchawi.
Producers, mnasikia?
Aje?
Mnasikia vitu kwa wasichana wanafanya hapa nje?
Eh?
Watu wanapika chakula za watu wao na periods ndani.
Eh, kwanza kusafa guide usimtoke.
Ah, okay, nasikia ni ya kufunga mtu.
Sasa hebu imagine wewe umekuja na mtu wake hiyo siku bana, mmepakuliwa chakula. Mwingine
Na sasa
aliwekea kama ice. Unaona ice cube, ameenda amefreeze, amemix na ni msee wa gym na nutrition shake. Amemix nayo amemsetia. Chali anaipiga hivi analia tu, na hii kitu leo inaonja weird. Anasema, ni juu imekaa sana. Na aliipiga man, yani hizo ndio hapo ndo tumefika.
Ushai encounter kitu kama hiyo?
Wewe ulikuwa unasemaje producer? Ushaipatana na kitu kama hiyo? Hamza, ushaipatana na kitu kama hiyo?
yani
Hiyo hizo vituko za mademu hizo.
mimi nimeonaga tu wamenirushiaga hiyo kitu iko na inakaa hivyo, akasikia sikia vile vitu zinanuka, kanirudishia hivyo nikiwa kwa nyumba kwao.
Saa zingine ni poa tu ukiwa kuogopa hawa wasee.
Ati nipo yenyewe nipo kwa go. Yenyewe ule mtu alileta stories za fear women hakuwa fala.
Amekuja tumekaa hivi, akakuja tu kidogo kidogo, akakuja kaniweka kwa mapua.
Huwa aliona vumbi.
Akafika na inirushia hivyo.
Eish!
Ayako kama pua.
Eh, what?
Na venye kitu inuka vibaya.
Nikasema hiyo kitu DINTON anafata sasa, mbona inakaa inanuka hivi?
DINTON tena.
Siku hizi napatana na stray bullets mingi. Nikaa naanza kutembea na bullet proof. By the way, na ah, zi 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 zi.
Kumbe ni mambo yako.
Hey, ndakata hapo. Unaniekelea vitu mingi. Nowadays jo.
Man, hiyo ndio kitu itafanya nipunguze kula kwa wenyewe. Juu kwanza chakula yenyewe imepikwa na mtu wake, nitapunguza.
Ah, lakini si wote, hizo ni rare cases. Mimi sijai encounter. Wewe ushai encounter?
Hauwezi jua. Naona hiyo ndio shida, hauwezi jua.
Ai, chakula ikionja weird. I'm a foodie, I'll know.
Yako si food, yako tu ni nitago aje. Uko na tu appetite. Appetite ni ya msee wa mjengo, yako nao si food. Food achia watu wa Kilimani.
Wewe. Gatonye. Gatonye. Yangu ni njaa.
Yako leo ni appetite ya mtu wa mjengo. Mtu tu unajua ubaguangi chakula.
Mimi.
Wewe unakulaga tu bora ukule. Ama unaona hata diet gani?
I'm on diet, I'm on a diet. Sina keep fit.
Unaona anaficha wapi? Ati msione kitambi.
Ah, sina kitambi naye. Kitambi naye sina. Kitambi naye sina, lakini sina pia six pack.
Wala kijana anakula kitu, anasafisha, yani huyu ndio kulamba sahani.
By the way, nikuulize, ushaingia hoteli ukakula na una ganji? Sisi tuko hapo kwa food.
Nikakula na, okay, mi ilikuwa gam, sikuwa hatukuwa tumekula. Tulikuwa tumetoka story za, tulikuwa tumetoka na mabeshte zangu. Hata nitasema nani juu atajua ni akina nani.
Usiseme jina ya watu by the way.
Sitasema jina lakini
Hiyo ni kitu niliambia tuache kutaja watu by the way kwa maana.
sitataja lakini nitaiweka venye iko ndio ajue tulikuwa nao, na hiyo ni kitu yenye kidogo ni fuck up personally.
Na ulikuwa na njaa.
Tulikuwa tumetoka story za feed wase wa street, tulikuwa tao. Tumeenda tumewapea chakula, tuko mbogi. Madem fulani wakatoa tu idea, na by the way tunasikia njaa. Tuingie hiyo hoteli inakuwaga pale Mosque Town itagoje? Kilimanjaro.
Naijua pale juu unaweza ona nje hapo.
Tuingie hivi Kilimanjaro. Sijaingia Kilimanjaro.
Ambao mzee aje kutupima. Mbona anashinda akicheza na hiyo kitu?
Tutaomoka tutamwachia huku.
Tutafuta, hatutafuti.
Tutafute. Yeye ndo atatoka tuache. Mtu akatuaidia tuingie Kilimanjaro.
Njaro.
Personally sijaingia Kilimanjaro. Hiyo ndio ilikuwa first time. Mse, niliingia hivi tukatolewa. Yaani ushaingia, hiyo ndio hoteli ya kwanza niliingia nikapata haina menu, ni kuscan. Na unajua hii simu haiwezi scan.
Hii yanga haiwezi scan. Kwa nini? Mtu washa tu torch alafu anajifanya na best yake nionyeshe menu. Naambia, acha tu torch, nafanya hivi, acha nikuoneshe. Iko na torch?
Cha ujinga. Tiko na torch.
Napiga tu leo.
Watu wanaumescan lakini wajui rada.
Yaani ni ya kuficha white. Sikuwa hiyo masaa sikuwa nimefikiria hivyo.
Unaficha tu white.
Ikaskaniwa, achana kuisorora sana bana, iko kwa kamera bana, una taliaibi ama waonyesha kuna mtu anaweza shikwa na roho bei ya simu.
Wow. Sapo hapana.
Support, ati hapana support.
Si maybe mtu ameibiwa na watch. Kama isha ku okay.
Hapa mimi si mwizi.
Ah. Oh, pole pole.
Kitu tu naibanga ni roho za wanawake. Ya kuna kitu kingine.
Na umeshindwa pia kuiba hizo. Hizo pia imekuwa noma. Lakini ni sawa tu, Ruto must go.
Unataka tukosekane?
Hey, by the way.
Unataka tuzame? Unajua kuna vijana walibebwa pale, bedhe kuna vijana walibebwa pale umo.
Niliona umeona.
Acha umoja wani. Umoja tu. Nitakuonyesha.
Walai.
Niliambiwa hata jana na muri wangu. Aliambia jana, si ndio?
Walibeba lini? Mhm.
So tulikuwa tumeingia Kilimanjaro. Zimeskaniwa, watu wamelia, nini zinaitishwa. Sasa tuko wengi tukaamua acha tuchukue maplata.
Plata. Plater.
Maplater, tuko mtu kama 10 hivi.
Ongea na nguvu kiasi.
Mtu kama 10.
Mhm.
Si waiter akaitwa.
Mm.
Waiter kuitwa yeye tukamuuliza rada, plata inachezaje, mambo iko aje, akatuchapia. Plata moja ilikuwa 75.
Okay.
Plata of 4, hapana, 7500.
Watu wanne.
Plata of 4. 75.
Of course 4 ni nne, watu wanne ghasia.
Si ndio nasema hiyo plata of 4 7500, plata of 2 ilikuwa 45.
Ah, hiyo mwezi shiba.
Ah, ni mingi, ni kibao, mnaweza shiba.
Kwani plata inatoshanaje? Si inatoshana kitu kama hii.
Sinia. Unajua ni sinia msee.
Sinajua, si inatoshana hivi. Aya, endelea na story ni story ni yako anyway.
Lakini unajua inatoshana lakini ni mlima.
Story, oh, mlima ni atabafua.
So tumekaa hivi. Nikamwambia sawa, hebu enda committee ibo committee jadiliane alafu tujue what next. Wagwash. Wasi wamelia, kuna ngapi? Watu wamelia niko na hii, niko na hii, niko na hii, niko na hii. Tulifikiwa kwangu gwash, niko na robe mbele juu.
Uko na Robin ameitisha chakula ya 7500. Si hata ungewachia saa na uambie utosha vyombo leo.
Unajua kwa hiyo robe kuna fare.
Kwa hivyo uko na ngadua. Wow, better days are coming. Better days are coming.
Better days are coming. Tukapiga hivyo hesabu tukaona wa hata tukiwa hivi wote tuko mtu 10 lakini plata mbili haiwezi jaa. Plata mbili kwa kuja around 15K na hujaleta ma smoothies.
Tamka hapo labda mkunywe maji.
Na maji ni ya kununua pia.
Si mkunywe tu maji. Jota hiyo soa yako itafanya nini hapo?
We jua tulisema tujiganishe group of 4 tutoke.
Hata iwezi baichesa.
We jua tulitoka.
Amkukula?
Na sasa utakula wazi tena, tulijitoa tu pole pole tu. Kwanza mwingine mwenye mdeva alikuwa ameketi kando yangu alijifanya anaongea na simu. Halo? Halo?
Ai, najua hiyo kitu. But mimi yenyewe sitajifanya. Mimi ndaangalia tu menu niambie waiter tu. Mimi nilikuwa naomba kazi.
Na venye tulikuwa tumeingia na fujo, unajua venye tulikuwa tumeingia na kiburi. Tumefika, tumedunda.
Kwani nyinyi hamkujua Kilimanjaro ni wapi?
Mimi personally sikuwa najua.
Mimi nimekula huko I think mara mbili. Moja tulikuwa tumeenda na watu wa job. Na ingine madhangu alikuwa tulikuwa tumeenda na madhe. I think so.
Lakini unajua bei ilikuwa imefika, unajua 15K. 10,000.
15K chakula gwash. Yaani rent ya mtu, yaani rent ya mtu wa keda.
10,000.
15,000.
Hapo jana pia alikuwa anajing'ora. Na huyu jamaa ako na 100.
Plata mbili.
Wapi?
Na wewe uko na 100.
Na niko na 100 Kilimanjaro. Plata moja ilikuwa 7500.
Huyu jamaa si ni roju.
70?
5 plata.
Na umekula huku kuangalia kwa menu?
Hatujakula bado. Sasa si
Wewe shukuru uliangalia menu wewe.
Woo! Wale nakwambia hiyo kitu
Huwezi kosa kuangalia menu ukienda place. Mi nimewahi kwenda kitambo nikiwa mwanafunzi, nimewahi kwenda kwa kinyozi ya VIP. Si nimeenda hapo wameninyoa wakaniitisha 4K. Wameniitisha 4K nimekuwa na 500.
Uliwaambia nini?
Eh?
Uliwaambia aje?
wakurudishe nywele.
Niliwaambia aje? Hapo inabidi uambie hapo kumekuanga mtu kitambo amekuwa kumekuanga na salon na si kwetu. Watu wamekuwa na waka hapo hapo, mtu amekuwa amenipiga cut, amekuwa amewaka nyumbani.
Waso mnajuana.
Tunajuana. So aliniambia wewe uende utakuwa kurudi ulete.
Na ilikuwa uongo. Na ili
But jasho imenitoka.
enyewe hata mimi penye nilikuwa nimeketi. Kwanza unajua niliingia wa kwanza kwanza nimeketi kwa ukuta.
Mimi nilienda mahali, unaona venye unangoja mtu akakwambia maybe tupatane saa 6, akakwambia we nafika hapo kitu saa 7. Sasa wewe juu wewe umefika mapema, akasema tu acha nikae mahali nikunywe tu kasoda.
Nikaitisha ka soda, nilikuwa unajua soda tu ya 30 bob ama 50 bob.
Umezoea ni chwani.
Maisha ya Eastlands.
Si nimekunywa soda, si nimeitisha soda. Sikuangalia menu, nilikuwa nadhani tu soda.
Ni bei ya kawaida umezoea.
Hata ikiwa pesa mingi itakuwa chwani. Bro, banaitisha 200.
Soda.
Soda ile ndogo.
Eh, soda 200.
Ina
Guy. Nikalipa fare yangu. Sasa kurudi kwa nyumba ikakuwa ngumu bana.
Ukarudi mguu.
Aje hizi vitu zifanyikia watu.
Nilienda mguu, nilitoka town, nilikuwa naishi Kayole.
Hizi vitu si mchezo.
Nilitoka town na mguu, nikapandia gari Donholm ya Dati.
Wa! Enyewe nakumbuka ile siku tulitembea kutoka town hadi wapi?
Basi ulikuwa umetoka maandamano.
Lakini una imagine hiyo distance.
Mimi nilikuwa peke yangu. Nilikuwa peke yangu bana,
Eh, peke yako.
Peke yako na utachoka.
Peke yako na utaona
Ni mbali.
nilienda nikidance reggae.
kaa unaenda hell.
Wanaita kukula reggae kwa barabara.
Eh, hiyo nayo ni mbali.
Wa! Kweli enyewe usicheze sasa
Hiyo ni mbali. Chakula inakutoa pricing ya food inakutoa hesabu, inakutoa kwa mix.
inakutoa hesabu. Tulitoka man, tulitoka. Na uzuri unajua Kilimanjaro kuna chini na juu. So watu wa juu ndio waling'ama.
Yeah.
Watu wa chini hawakuwa wanajua nini tumefanya. Lakini mimi nilisema huko, tulisema ile siku ndarudi tu nikiwa nimejipanga jo.
Ushaipeleka msupa out huko base yenyewe huwezi afford by the.
Okay, personally sidhani naweza peleka. Okay, nikijua nenda na super out siwezi enda place siwezi afford. Hiyo sitaki kujiaibisha.
Unasikia kuna mtu anaendaga surveying kwanza.
Lazima kwanza uche
Unajua udem alikuwa ameniambia nimpeleke hoteli fulani wa fulani. Budget yao iko aje?
kweli mdemu ndo anafaa kupea penye unataka
Ah, okay, hiyo ni example. Kuna wengine wanakuambiaga twende base fulani.
na ati nipeleke huko.
I feel by the pia I feel mdem akiniambia nimpeleke base fulani. Okay, sijaijipata hapo.
But in case ujipate
But mdem ashainiambia si unipeleke twende Two Rivers. Yeye ndo aliniambia twende Two Rivers, but hiyo ni kama ni alinipeleka.
twende to Rivers.
Jana ni alilipa kila kitu, unajua?
Oh.
Yes, so I think iliko kwa mpango ya.
Hiyo ni kwa mpango yake.
Jole enyaje dinsi Sunday tufanye twende 1 2 3 ama sijui ilikuwa wewe twende wewe.
Twende Two Rivers hivi nini.
Niko like twende basi.
Ah, hiyo iko sawa. Juu
Though unafaa uko tu na ganji yako just in case.
just in case. Mimi na feeling
Kama mwanaume usikae, unaona?
mdemu hafai kuambia penye unafaa kumpeleka. Jua juu venye mfuko wako inakaa.
Okay, kuna kuga nao my entitled ones.
Sasa wewe ukidate mdemu entitled hiyo si ni shida yako.
Anakuja na kwambia
I want you to take me
mi date siwezi pelekwa na mtu hawezi nilipia chini ya 10K lunch.
haizi kulipiwa.
chini ya 10K.
Hawezi lipia, huwezi nilipia 10K lunch. Siwezi kula lunch ya 10 under 10K. Nataka lunch.